Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. E bwana, naona Tanasha anazidi kuwa wa moto. Sasa mbona Tanasha muda mwingine anakuwa kama kanene fulani hivi, muda mwingine anakuwa kamodo.
Mwingine anakuwa kamodo. Unajua nguo sometime. Unajua kuna nguo zingine kanguo ni kadogo. Hasa ukisema uachie akivaa kama yule aliyovaa sasa hivi inaonekana amekuwa kama mdogo. Lakini akivaa kanguo ambayo kanaonyesha upaja nini? Upaja wake unaonekana, afu unacheka kapoza yuko kaa. Ametukusanya tu miguu tote. Na kuelezea sasa ni jinsi alivyokuwa, kwa nini amekuwa mwembamba. Amekusanya tu miguu tote tule, tukaja akaonekana kembamba. Lakini angejitanua hivi miguu akisimama hivi kama kidume hivi, akacha kwa tu mapozi wa kike. Bonge la hips. Bonge la hips, yani una zoom mpaka inajaa screen yote ya simu hivi. Bu. Bonge la hips.
Lakini hivi.
Asivyo anacha kafanya kai condense, yani kakapunguza, yani kajibana bana hivi, akapunguza ule ukubwa wa hips.
Kwa maneno ya kitaalamu tunasema
Yani hapa amekafinyia ndani, yani kakawa kadogo, yani nibanie kwa ndani.
Okay. Kwa nguo hii ndio imebana.
Nguo ndo kidogo, lakini yani na kapozi, nguo na pozi.
Okay.
Unaona, akisema hapo atembee, watu wanapigana, yani watu watajiua njiani.
Okay.
Yani akisema atembee hivyo sasa hivi, ule huku mahips ni hivyo tanuka. Mtoto unacheki hivyo katika pale humu kiunoni mwembamba, alafu kidogo.
Tanasha sasa anakuwa anavaa miwani za nini?
Kavaa miwani?
Amevaa miwani alafu anatuangalia kwa macho. Miwani ziko chini, yani hazitumiki.
Sasa hapo ndo sielewagi yani ana maana gani yani hapo simuelewagi yani kiukweli. Maana anakucheki hivi kwa chini hivi. Yani aga naonaga watu wanaotuangalizaga waga naga na dharau na kama anakudharau. Yani kavaa miwani alafu anakuangalia hivi tena kwa anasema mbona anakuangalia kwa chini kama anakudharau yani aga naonaga yani kama huyo jamaa ananidharau mbona huyu hapa?
Hapo akuangalia kwa kutumia zile miwani.
Lakini miwani alafu anakuwa anaangalia hivi.
Maprofesa ndo wanavaaga hivyo bwana. Ni dharau zile.
Unaonaga wananidharau yani ujifanya lecture na kwa miwani na kuangalia hivi.
Kwamba Tanasha amekudharau hapa.
Yani hapo hamna Tanasha, unajua mimi siwezi, mwanamke huyo si ni mzuri hata nidharau fresh tu, kwani nini?
Huyu hapa anasema kwamba Tanasha akaja akaandika ujumbe ambao unasema kwamba in an entertainment industry full of politics. Oh yes, it involves a lot of politics. We surely need to master the art of.
Okay.
Alafu akaandika pale vitu vitatu. Anasema kwamba katika tasnia ya mziki, katika tasnia ya uburudishaji, katika kiwanda cha uburudishaji kuna mambo mengi sana ya siasa.
Okay. Ya burudani. Okay. Kabisa.
Full of politics.
Kweli.
Kuna siasa tofauti tofauti.
Sure.
So unatakiwa kuwa makini na uweze kuelewa vitu vitatu ambavyo Tanasha kaweza kuviandika hapa.
Okay.
Moja kabisa, kwa wewe ambaye unataka kuingia kwenye industry of entertainment, first you have to work hard.
Yani
Fanya kazi.
anatoa ushauri kwa wale wasanii wachanga ambao unawaza na wewe uje kwenye mziki, uingie kwenye kiwanda cha burudani, unataka kuwa mwanasanaa na wewe, basi fata vitu vitatu anavyovitoa.
Lakini vile vile inaweza sawa hata isiwe mziki tu, hata maisha mengine.
Maisha, okay.
Kwa sababu nitakuwa work hard, fanya kazi kwa bidii.
Kabisa.
Alafu akaweka pale madola ili upate hela without complaining.
Bila kulalamika, lalamika. Yaani bila kulalamika, mimi hivyo hapana, mimi si kwa nini hapana. Piga kazi.
Nambari 2, praying even harder.
Yaani omba sana.
Omba sana.
Omba sana.
Hapa anasema is the most important.
Kitu cha muhimu mno kabisa. Okay?
Pray harder.
Pray harder.
Namba 3, mastering the trick and laws of power.
Da.
Nitakiwa uwe na mbinu tofauti tofauti.
Tofauti kati.
Nitakiwa na energy. Oh, kuwa lele mama.
Kwa hiyo
Unatakiwa uwe na trick tofauti tofauti ambazo mbinu, ujuzi.
hizo
Unatakiwa uombe kwa bidii, uombe sana, fanya kazi kwa bidii, lakini pia kuwa na ujuzi kwenye muziki.
Okay. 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 Uwe mbunifu mbunifu.
Unahitaji nini?
Okay?
Nitafanya nini ili nije na kitu kipya?
Okay.
Unafanya kazi kwa juhudi, sawa, una mbinu.
Una mbinu gani wewe? Una mbinu zote ambazo zinakuonyesha tofauti wa wewe na yule mwingine?
Mimi nalima sana, lakini nalima kilimo cha kisasa.
Okay. Kwa hiyo manake Tanasha na aliyekuwa mume wake mzazi mwenzie Diamond Platnumz wanaweza kawa Diamond akwambia vitu vitatu ambavyo viwili vinafanana. Cha kwanza cha Diamond, muombe Mungu, fanya kazi kwa bidii, heshimu watu.
Fanya muombe Mungu, heshimu. Lakini anasema kwamba fanya kazi kwa bidii, muombe Mungu, master trick.
Fanya kazi kwa bidii, muombe Mungu, uwe na mbinu tofauti tofauti. Kwa maana kile ya kuheshimu watu yeye kidogo sisi mashabiki zake hapo tumelamba jike badala ya dume. Kwa maana yake kuheshimu mashabiki yeye haimo kwenye katika harakati yake za muziki.
Lakini mimi naamini hivyo yeye ndo kaviona ni vya muhimu sana. Lakini pia kile hiyo cha kuwa na trick tofauti tofauti ndo kama inaweza kuwa imeingia kwenye shimu watu, kwa sababu wewe unajiwekaje karibu na wale watu wako, ndo unaweza kujikuta unatumia tabia ya kutoa misaada, unatoa kufanyaje, unafanyaje, yani kuna vitu tofauti tofauti.
Kuheshimu.
Kwa hiyo maana yake ni kuheshimu naye pia, ni simu mle mle. Anaheshimu naye watu nafanyaje, lakini hizo ni baadhi ya vitu ambavyo kavitoa Tanasha Donna kwa mtu yeyote ambaye unahisi unaweza unataka kuja kuwa msanii.
Alafu akamaliza pale akasema kwamba ukisha master hivyo vitu vyote, anasema then join the Game of Throne.
Okay? Nini hilo?
Then join the Game of Throne.
Kwenye game. Okay?
Manake unatakiwa sasa ukisha master, ingia sasa kushindania kombe.
Okay? Kwenye game taji.
Kushindania kombe hilo.
Ingia sasa.
Ingia. Manake sasa hapo umesha work hard, playing harder, lakini vile vile mastering the trick and laws of power.
Kwa maana yake yeye tayari hivyo vyote ameshavimaliza, ameshaingia kupambania kombe.
Sasa hivi yuko katika kipengele cha mwisho ambacho ni kupambana ili kupata taji.
Taji ya. Kwa hiyo ndo kafika kule.
Shauri fulani hivi ambao unawasaidia sana wale wachanga.
Sana sana wale wasanii ambao unaona kama mimi hapa na mimi nataka kuingia kwenye game. Kwa cha msingi kwanza utakuwa uwe mpambanaji. Mpambana alafu kiwa muomba Mungu, Mungu naomba wewe ndo mpaji wa vyote. Bila wewe hakuna mtu anaweza kufanikiwa maisha haya. Kwa Mungu naomba.
Kwa sasa hapa kwenye trick maana yake anamaanisha zile kiki.
Tengeneza ye pia alisema kwamba anaamini katika kiki. Aliamini kwamba mimi naamini pia katika ila kiki zile zenye faida, sio kiki ambayo haina maana yoyote.
Inakuja kukuzalilisha mwishoni.
Kama kiki hata mnafanya kitu fulani hivi, mnataka kupromote ngoma yenu, mnafanya kiki, lakini isiwe kiki zile zingine za ovyo ovyo, mara unafunga ndoa alafu mtu anakung'ang'ania. Mnaangalia tutengeneze kiki, mnafunga ndoa na ya uongo na shikaji alafu nakung'ang'ania na kupeleka mahakamani.
Ya uongo uongo.
Hamkuwa mnafunga ndoa. Hiyo sio kiki nzuri hiyo.
Hivi kweli unaweza kufanya hivyo hapo?
Yaani mtu anasema, fresh, fanya kiki, fresh, mapicha picha kama yote nini, alafu naenda kushtaki kwamba amenikimbia mke wangu. Nini ndoa hii hapa, picha za ndoa. Sasa kiki inakuwa inakuumbua wewe mwenyewe. Ilikuwa ni kiki tu, kiki gani ya kufunga ndoa? Kwa hiyo hizo kiki zingine sio nzuri.
Watu wanakufa kwenye kiki. Meja Kunta alikufa.
Kiki mbaya sana. Kiki mbaya. Meja Kunta, yupo hai bana, alikufa.
Yaani kiki.
Kiki yake ile, okay.
Ilikuwa ni ya kufa.
Ya kufa. Watu wakajua kwamba ametuacha, ametangulia mbele za haki.
Na nilia akasema kwamba nani huyo, nani TID. Akasema Meja Kunta hajafa. Mr. Nice alikufa mara 7. Mr. Blue alishakufa.
Lakini kumbe ni kiki tu za watu, wanataka kuangalia, je, mimi napendwa? Mimi watu wananifuatilia?
Mtu unauawa. Sasa wakwambia Mr. Nice alikufa mara 7.
Mara 7. Akina Tupac
Leo mtu anakufa mara moja tu mnashangaa.
alafu nashangaa huyu hajafa bado, na watu wanakufa mara 7 mara 8.
Ili muziki uende mbele.
Kwa mambo ni uzito sana. Hii burudani siku hizi ishakuwa ni adhabu.
Yaani burudani ya sasa ishakuwa vita.
Kwa sababu muziki umekuwa ni kama vile adhabu. Sasa mtu unapigwa huku, mpaka unachanganyikiwa mwenyewe, unashindwa nisimamie wapi kabisa.
Muziki ya simu ishakuwa vita ndugu yangu.
Watu wanapambania kombe kweli.
Muziki ya sasa hivi hatari, hatari mno. Hatari sana.
Kweli.
Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba oh, yani Tanasha una akili inayozidi umri wako, nakupenda. Nakupendaga sana.
Mashabiki hao wanaonyesha feeling true love kweli.
Huyu hapa anasema kwamba hatuna chochote cha kukulipa lakini tunakupenda sana. Tunasubiri ngoma nyingine.
Tanasha Donna Oketch ana mashabiki.
Tanasha Donna Oketch. Sasa hivi ngoma ambayo inataka kuja ni ya
Inaweza kuwa ni ile ya Nandy featuring, ni Tanasha featuring Nandy, si ni Nandy featuring Tanasha, au ni ya Tanasha mwenyewe, kwa sababu hatujajua ile anapoonekana ipo location, si ndio hiyo hiyo ngoma.
Maana Tanasha alikataa siku ile.
Sasa sijajua, mimi sijajua sasa ngoma ipi ambayo inatoka, lakini naona soon, tujipe tu ndani ya wiki moja mbele hii hapa ikate inayofuata naweza kutuletea kitu kingine tena.
Nakubali mzee baba.
Kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.